Mheshimiwa Lucy Sabu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali. Ninayo maswali mawili madogo ya nyongeza. Pamoja na jitihada zinazochukuliwa na serikali za kupunguza vifo vya wajawazito, lakini kasi ya upunguaji hairidhishi. Je, serikali imefanya tathmini ya sababu zake? Swali la pili, kwa kuwa vifo vingi vya wajawazito vinatokana na uzazi pingamizi na majengo mengi yaliyojengwa hususan majengo ya upasuaji hayana wataalamu na vifaa tiba. Je, serikali inatoa tamko gani juu ya jambo hilo? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri wa Afya, majibu.
Mheshimiwa Spika, nimpongeze sana Mheshimiwa Lucy Sabu kwa suala hili kubwa na nyeti ambalo lote linatugusa wanawake, kina baba na wanaume. Kwa suala la vifo vitokanavyo na uzazi ni kipaumbele cha serikali kuhakikisha tunavipunguza kadri inavyowezekana. Sababu za vifo hivi tunazifahamu Mheshimiwa Lucy, ni pamoja na uchungu pingamizi, kutokwa na damu kabla, wakati na baada ya kujifungua, lakini pia kuna suala la kifafa cha mimba, kuna maambukizi pia ya bakteria. Lakini Mheshimiwa Lucy, nikuhakikishie pamoja na waheshimiwa wabunge kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan inayo mikakati mingine ya ziada ya kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi. Kuanzia Julai tutatekeleza mradi mkubwa chini ya ufadhili wa World Bank wa bilioni 460 ambazo tunazielekeza kwenye huduma za kina mama wajawazito na watoto wachanga. Tutajenga vyumba vya wanawake wajawazito mahututi katika hospitali za wilaya. Tutawajengea uwezo watumishi wa afya ili waweze kutoa huduma bora za uzazi wakati wa kujifungua. Tutaweka vifaa tiba pamoja na dawa za kuzuia vifo vya kina mama wajawazito ikiwemo dawa ya oxytocin pamoja na dawa ya kuzuia kifafa cha mimba magnesium sulfate. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Spika, nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba taarifa rasmi kuhusu vifo vitokanavyo na uzazi tutazipata mwezi Oktoba 2022 baada ya Tanzania National Bureau of Statistics kukamilisha taarifa au tafiti kuhusu hali ya afya na demografia nchini Tanzania. Ndio tutaona vifo vinapungua kwa kasi ya aina gani.